Wakala wa barabara nchini TANROADS wameanza jitihada za kurejesha mawasiliano katika maeneo korofi yaliyopatwa na athari za mvua kubwa zilizoharibu miundombinu katika wilaya za Masasi na Nachingwea pamoja na Liwale kwenye mikoa ya Lindi na Mtwara, kama anavyotueleza John Kasembe.
Hii ni barabara kuu itokayo wilayani Masasi mkoani Mtwara, ambapo imepakana na mkoa wa Lindi katika wilaya ya Nachingwea. Eneo hili lenye urefu wa mita 500 ni eneo ambalo limekumbwa na changamoto kubwa wakati wa mvua zinapoanza kunyesha. Hapa ninao baadhi ya wananchi wanaeleza hali hii na sasa serikali kuingilia kati kutatua changamoto zinazowakabili.
Kwanza tunashukuru tunavyoshukuru kwamba sasa hivi katika mpaka huu hapa wilaya ya Masasi na wilaya ya Nachingwea ni kwamba katika kijiji chetu tunashukuru sana, tena tunatoa pongezi kwa kutengenezwa barabara hii.
Yaani changamoto tulizokipata, maji yalikuwa akijaa juu, tunashindwa kuvuka. Hakuna cha kwenda shambani, hakuna cha kwenda yaani mawasiliano kati ya Lindi na Mtwara, mawasiliano hapa hakuna. Labda upite uvushwe, haya nishike shati hili, nishike nyuma huku, basi unashika mtu ule, ndio mnavuka. Yaani kwa ujenzi huu kwa kweli wanafanya vizuri, na ninawaomba tu waendelee kufanya vizuri, waendelee kutia vifusi ili pawe juu.
Kwa kweli tulikuwa tunashindwa kuvuka kwenda ng'ambo ya pili, maana sisi tunalima huku mkoa wa Lindi. Kwa hiyo tunashindwa, tunarudi siku mbili siku tatu hatufiki shambani. Sasa naona ni ukombozi mkubwa.
Kwa upande wake, mhandisi wa kampuni ya Wanyumbani inayoshughulika kujenga eneo hili pamoja na injinia wa wakala wa barabara mkoani Mtwara wameeleza sababu na malengo pamoja na hatua zinavyoendelea katika eneo hili.
Tukaanza shughuli za awali za kurudisha mawasiliano tukamaliza, na sasa hivi kazi zinazoendelea ni kujenga makalavati mengine makubwa na kupandisha tuta vizuri la barabara ili barabara iweze kupitika sasa kipindi chote cha mwaka. Wakati pia mpango wa serikali mwingine ni kuijenga hii barabara kwa kiwango cha lami.
Lakini kipande kikubwa ambacho kilichokuwa kimeharibika ni hiki ambayo ni eneo ambalo la mto ambalo lilichukuliwa, yani tuta lilichukuliwa na maji. Kwa hiyo tunachokifanya sisi hapa ni kurejesha, kwa sababu sehemu hii ilikuwa ni zile njia za maji zilikuwa ni chache. Kwa hiyo tumeweka makaravati ili mradi maji yapate kupita na kuraise tuta kuwa kubwa.
Tangu kuanza kwa mvua kunyesha, eneo hili limekuwa likikumbwa na changamoto ya kukatika kwa makaravati kulipopelekea kukata mawasiliano, lakini sasa huenda changamoto hii ikatoweka kabisa. Naitwa John Kasembe, Azam News.